Jesu inyegei, inyegei Baba, inyegei, inyegei Jesu inyegei, inyegei Baba, inyegei, inyegei Jesu inyegei, inyegei Baba, inyegei, inyegei Jesu.
Kwa hivyo ningekuomba ukuje hapa nikuombee.
Rani. Asomin ale inyon kesoun.
Mlango Mungu afungue, usijiue.
Koyat Jehova kurget asimebargei.
Mungu ananiambia kuna mtu ukiwachilia atajiua.
Mi kimwon Jehova kole kotichule chichotet rani kobargei.
So ukiwa hapo na kuomba ukuje usijiue.
Kotimi yon inyo en kainet nebo Jesu.
In Jesus name. Yes. Simama tu hapo mama.
Telelen ano mama.
Kwa nini ukafikiria ujiue mama?
Amune sibwat ibar yono mama.
Patia microphone.
Ker ikoi microphone.
Patia mic aseme.
Kiabun luget neo nia.
Yes. Amen.
Amen.
Sema tuongea tu usijali.
Mwaje ng'alal matimaken kiy.
Niko hapa.
Ami yu.
Kiabun shida neo kong'eten kingitunon
Umeoleka wapi?
Kikitunyin ano korono mama?
amini Kabianga.
Kabianga. Leo ni mara ngapi kufika hapa?
Betutab ata raini?
Ra netai.
Leta. Kwa hivyo umeniona leo ya kwanza.
Kikero ra netai nguni.
Saa hii. Haya, ehe.
Ko kingitunon
Wakati alipoolewa
abun nyalilda kabisa kotomo asich lagok.
akapitia machungu kabla hajazaa,
Ak kiborwon rotwet.
akiwa akionyeshwa kisu,
Ko ngamun kakiborwon rotwet
kwa sababu alipata kuonyeshwa hiyo kisu.
ko babanyu kokiyoe kasit en Tea Farm.
Babaka alikuwa anafanya kazi kwa hiyo kampuni.
Ehe.
Ko kinamwochi alei kakiborwon rotwet
Ehe.
Alipomweleza kwamba nimeonyeshwa kisu,
kolenchon sanye.
Ehe.
akamwambia endelea tu, vumilia, uombe tu.
Ko kianai Jehova kabisa.
Yeye alikuwa amemjua Yesu sana.
Ko betut nekosich lakwenyun netai,
Siku alizaa mtoto wake wa kwanza,
asich lakwet komakaranit,
alizaa mtoto akawa mzuri,
bune chumoit, bune mukwachit nguni.
yeye anatembea na mkongojo sahi.
Ko lakwanaton kekuren Victor Kipkurui.
Huyo mtoto anaitwa Victor Kipkurui,
Ko kikoberur Jehova, boityotab Jehova nguni.
yeye ni mtumishi wa Mungu sasa,
Mi kaniset nekikuren AGC.
ako kanisa la IGC.
Ko kikonyalilech babanyin ak lakwanito.
Oh.
Wameanza kupitia machungu pamoja na kijana,
Kokuren lakwanito solomwet.
Ay, ay, ay.
anamuita huyu mtoto kiwete.
Atestai akur Jehova.
Yeye akaendelea kumuita Mungu.
Ko kingebe kibarua,
Wakati akienda hiyo kazi ya kibarua,
ko kiamuti lakwani kabisa en muguleldo nekikararan.
alikuwa anampeleka huyu mtoto kwa moyo mzuri.
Ko kikiyoe ak babanyin ko kiondei ng'weny asikebutyi chaik.
Walikuwa wanafanya na baba ya mtoto walikuwa wanaweka chini alafu achunge chai.
Kwanza huyu mtoto ulizaa na huyo mzee, lakini anamuita kiwete.
Ketestai kounoton ko betut nekimokomiten kiy kabisa ko
Siku yenye haikuwa na kitu kwa nyumba,
kolyonin kimokon lakwani en bii.
akamwambia tumlaze mtoto huko nje.
Amokon lakwet ak awe oinet.
Akamlaza mtoto nje, anakana mtoni.
Nekitotebe beek lakwani
Vile mtoto angeuliza maji,
konakan maiywek.
akampatia pombe.
Jesus of Nazareth.
Ko kitindoi lakwani kayanet.
Mtoto alikuwa na imani.
Ko tun koit betut agenge
Ikafika siku moja
nekimowe tuyet.
ambapo hakuwa ameenda mkutano, hakuwa amemjua Yesu sana.
Kitom anai Jeiso saiti. Ale kone lakwani kakoiman ak
Akasema, kwa nini mtoto nimepitia majuto na huyu mtoto?
ale ko kaikai aket kityo.
Ni heri ni mnyonge.
Anam suswot netenden.
Akashika hiyo nini vile amesema.
Kimokomi babanyin.
Babaka akweko.
Abore anam alei kole uon komi kiy nekilyon matibar.
Kwenda kumshika, kumjaribu kumnyonga, kuna kitu ilimwambia kama usimuue.
Toretin karon. Kilyon toretin karon.
Kamwambia kwamba atakusaidia kesho.
Kibur ak lakwanoton.
Wakakaa na huyo kijana.
Kobwa biikab kanisa.
Watu wa kanisa
Konyokong'ololwon kabisa.
wakakuja wakamuongelesha,
Ng'ololwon kabisa ak awe kanisa.
wakamuongelesha mpaka akahudhuria kanisa.
Kokuron pasta en tai.
Mtumishi akamuita huko mbele,
Koleon ityach.
akamwambia kwamba fungua.
Atyach.
Akafungua.
Alei Jehova nyoiwon kat.
Akamwambia Mungu unisamee,
Nyoiwon kat asikoboisieun lakwani.
unisamee ili mtoto akutumikie.
Ko kingoit betunoton
Ilipofika siku hiyo,
kotenoni
akiwa Umri wa huyo kijana.
Kolenchon mama,
Akamwambia mama,
kolyon a kiboityotab Jehova.
akamwambia mimi ni mtumishi wa Mungu.
Kolei Jeiso kongoi,
Akamwambia Mungu ni asante
ak atoretin karon.
na nitakusaidia siku zijazo.
Nguni ang'olole
Vile ninavyoongea sasa,
atinye lagokchuk chetinye shida nguni.
akona watoto ambao wako na shida wanapitia machungu nao.
Ko kijanayat nekawo
Yule kijana mkubwa,
kokimut pasta,
mtumishi alimchukua,
teben kotab Jehova nguni
anakaa kwa nyumba ya Mungu saa hii.
akoribe kamenyun nekisichon
Na mama yake aliyemzaa anamchunga.
ngamun kilei kwan solomwet
Kwa sababu babake alimuita kiwete,
ko lagokyuk oeng
watoto wake wawili
komiten kityo mongen kole konywanet ko ano ngamun
wako tu hawajui kwao ni wapi.
nguni atononi amite konywan.
Vile anavyosimama saa yako kwao saa hii.
Ko kiatil en oin
Alikuwa amekata kauli hivi majuzi.
alen lakwenyun nebo werinyun namba 2, sonono Mercy.
Ehe.
Akamwambia Masi akapo.
Mazi simama hapo.
Telo Masi ni anda.
Thank you Mazi.
Ki saa 12 nebo subui,
Ilikuwa saa 12 asubuhi.
atinye chepto agenge
Akona msichana mmoja.
kochome kamatit ninyinet.
Yeye anapenda hiyo wiki yake.
Alabatu kityo atinye ngoroik ata somok.
Akakimbia tu akiwa na hizo mavazi ametaja.
Kikolochi ngoroik somok.
Alikuwa amevaa nguo tatu.
Kolyan kamenyun kewe ano?
Mamake akamuuliza unaenda wapi?
Alen abomwochi lagokchuk saisere.
Akamwambia kwa waje nini niambie watu wangu kwa heri.
Umemaliza wiki moja ukipanga hiyo mpango.
Kwa hiyo taribu itaangasa.
Wiki ngapi?
Wishata.
Wikisiek 2.
Wiki mbili.
Alabatu kotab lakwani.
Akakuja kwa hiyo mtoto.
Noitu kotobotos ak kamatit.
Kufika alikuwa anakaa na wifi wake.
Aitite kityo en kurgat ak
Akachungulia tu kwa mlango.
alei lagochon kongoi saisere.
Na akawaambia watoto asante Masi.
Ak amandaen ainet.
Naye akapeleleza kwenda kwa mtoni.
Komi ainet nekekuren Mobekon.
Kuna mto unaitwa Mubigo.
Alabat kityo.
Akakimbia tu hivyo.
Akomiten manung'otiatab lakwani.
Kuna mume wa huyo mtoto
Kolyon koruchon konon simoit.
akamwambia mama, nisaidie na simu.
Kocham kesomekei simoisiek.
Huwa wanaombana hiyo simu.
Alechi kongoi Kiprotich, kikuren Kiprotich.
Akamwambia asante Kiprotich.
Ak awe kabisa.
Naye akaendelea tu na hiyo safari yake.
Apanyoru nebo bomurtanyun toek
Kwenda kumpata bibi wa simeji wake Kitinda
netindo lakwet nekiten.
ambao kuna mtoto mdogo.
Alei saisere
Akamwambia kwa heri.
ale oribwon Victor kityo.
Akamwambia mchungie tu Victor.
Ki Jumapili.
Ilikuwa Jumapili.
Alabat kabisa, alabat kabisa.
Akakimbia kabisa.
Kosubwon nebo bomurtanyun ak kowokonu.
Wake wa shemeji wake wakamfuata wakipiga mayowe.
Konaman chito age nekinete Sunday school.
Mtu mmoja ambaye alikuwa anafundisha Sunday school akamshika.
Alen awe simokere tai.
Akamwambia wacha niende ili nisiendelee kuona hizi mateso.
Kimutan kotab my sister nekikosirto.
Akapelekwa kwa daka ambaye ameaga.
Kobokeng'ololwon kabisa.
Akaenda akaongeleshwa mahali pale.
Alechi karayan.
Akasema kwamba nimekubali.
Aya, konyo babatab lakwani
Baba ya mtoto sasa akampeleka kwake.
komutan awo konyon. Kobokong'ololwon.
Akaenda akamuongelesha, wakakaa vizuri.
Kibur komie. Oin
Juzi sasa
kosomon kolyon aalda mbaret.
akamuomba mume wake sasa, akamuomba wacha niuze shamba.
Ale komoyochini ngamun kabetyo lagochu.
Akasema kwamba sitamruhusu kwa sababu watu wanaenda kupotea.
Abur en gaa kora.
Akakaa tu kwa tena kwao.
Abirchi babanyun.
Akampigia simu babake.
Kolyon baba ikoin matin kosubotin.
Akamwambia kwamba mruhusu auze asikufuate fuate.
Abirchi pasta.
Akampigia mtumishi.
Kolyon pasta matikoite.
Mtumishi akamwambia kwamba usipeane.
Kolyon ara ikoite ako ni kiyochini mchango Victor sikwolchin mbaret.
Unaweza peanaje hiyo shamba kwa sababu nafanya mchango ili tumnunulie Victor shamba.
Abur kora.
Akaendelea tu kutulia.
Konyo babanyu.
Babake sasa akakuja.
Kole akot ndandan tomo kelipanan
Akamwambia hata ingawa sitalipwa mahari, vumilia.
imuite. Abur kabisa.
Yeye akaendelea tu kuvumilia.
Kolyon pasta ikoin mara komi kiit nemi tai yon.
Pastor akamwambia kwamba umpatie tu, pengine kuna kitu ambayo iko mbele.
Konyo boyop kok.
Mzee kijiji akakuja.
Kekuron awo konyon.
Yeye akaitwa kwenda kwake sasa.
Kobeketobote.
Wakaenda wakaketi.
Ketobote ak lagokyuk.
Wakaketi na watoto wake.
Ak kiptoyondet nekowoo.
Na ule sasa kijana wake mkubwa.
Komaking'et neo.
Wakamwamsha mkubwa.
Pastor nekaking'ete.
Huyu pastor ambaye ameamshwa.
Kolei kwanda makonin bameng'o mbaret atakonin mbaret.
Akamwambia, sasa akamjibu babake akamwambia kwamba sitakupatia shamba.
Kole ko kakebe barabara.
Nikikupatia shamba taenda kwa barabara.
Kolei babanyin okerkei ak kamet.
Babake sasa akamwambia kwamba unafanana na mama yako.
Kosutukan.
Au kijana akastuka.
Akaikai.
Akapata kumbembeleza.
Alen kityokyi.
Akamwambia tumruhusu tu auze.
Kityokyi.
Wakamruhusu kuuza.
Akolei Jehova manome rabinichu Mungu.
Na akamwambia Mungu, sitashika hizi pesa.
Komanam.
Hakushika.
Akoityi rabinik en Kericho.
Akaenda akahesabu hizo pesa Kericho.
Koropchi lagokyik tugul.
Akagawanyia watoto wake wote.
Kokong'et lakwaniton ak ane.
Mpaka sasa huyu kijana akabaki na huyu mama.
Kot ko nguni abune luget.
Mpaka saa hii napitia shida.
Kaale subui panget.
Asubuhi alikuwa ananunua panga.
Kolechi chepto nemonyo.
Akamwambia msichana ambaye hakukuja.
Kolei itechin kamet.
Akamwambia kwamba mjulishe mama yako
Kolenji koi kiteche.
hii nyumba ambayo tunaenda kujenga,
Kole komamenye kamet.
mama yako hatakuja kuishi kwa nyumba.
Kokuron lakwanin.
Huyu mtoto sasa akamuita.
Kolenjon nyo kebe mama Pastor Weldon.
Akamwambia mama, kuja twende kwa Pastor Weldon.
Alen matinye rabinik cheale.
Akamwambia sina nauli.
Kokong'et lakwenyun.
Mtoto wake sasa akajitolea.
Kolenjon kebe mama.
Akamwambia twende mama.
Kokanyone ra kanisani netai.
Nilikuja hii kanisa mara yangu ya kwanza.
Asome kityo ale osoiwon.
Amen.
Naomba tu mniombe.
Thank you. Hebu nyosha mkono wako juu.
Chulji na utinen kwa baraka.
Mama, hii nimekupatia, ataleta pesa mingi.
Nikakoni mama ko ni rabisiek chechang.
Ni ingine.
Inon age.
In Jesus name.
En kainet nebo Jesu.
Inua mikono yako juu.
Chul eun kwa barakia.
Inua mikono juu.
Chul eung'ung kwa barakia.
In Jesus name.
En kainet nebo Jesu.
Vita hiyo kwisha.
Kobek lugonono.
In the mighty name of Jesus.
En kainet nebo Jesu.
Vita hiyo kwisha.
Kobek lugonono.
In the name of Jesus.
En kainet nebo Jesu.
Get out! In the mighty name of Jesus.
Mande nebo Jesu.
Inua mikono, sema Yesu tusaidie leo.
Chul eun ile Jesu toreton rai.
Sema Yesu tuondolee vita.
Le Jesu istewech lugoni.
Kuna wamama kama haya ambao wanapitia shida kwao.
Miten kamatisiek chebune luget neu nebo kamat.
Ningewaomba mkuje hapa mbele. Ambaye unapitia shida kama huyu ya mama.
Kobwa tai yu. Chobune kewelinwek cheu chebo kamat.
Tumalize hiyo shida leo.
Ketar lugoniton en kainet nebo Jesu.
In the name of Jesus. Ningekuomba kama unapitia shida kama hiyo, katika jina la Yesu Kristo, kuja hapa.
Kot ibune kaimutik cheu chebo kamat en kainet nebo Jesu Kristo. Nyo tai ireu.
Hiyo shida ni shida ya kuumiza moyo.
Kaimutiet non ko neng'eme sobondo.
Inua mikono yako juu, useme Yesu, Bwana Yesu nisaidie leo, uniondoe kwenye vita ya mauti,
Chul eun kwa barakia. Jesu toreton. Istewon noton luget nebo meet.
uniondolee vita ambayo imeshika kwangu, itoke leo hii katika jina la Yesu.
Istewon luget nekikonam konyunet. Komanda en rai en kainet nebo Jesu Kristo.
Vita, vita, vita.
Luget, luget, luget.
I command in the mighty name of Jesus.
Kang'at en kainet nekim nebo Jesu.
I command vita.
Kang'at luget.
Get out.
Mandet.
Vita.
Luget.
Get out. The mighty name of Jesus.
Mandet. Kainet nekim nebo Jesu.
Vita yenye wamama anapitia, yenye hao wamama wanapitia, uchungu, mateso, mateso, mateso
Luget nebune chepkamatisiek. Nebune kamatisiek. Ng'wonindo. Nyalilet. Kanyalilet. Kanyalilet.
In
Name of Jesus.